Sehemu inayofuata sasa ni kufunga nadhiri. Wanadhiri watajongea mmoja mmoja mbele ya mkuu wa shirika. Wakati huo mkuu wa shirika akiwa ameshika mkononi Biblia Takatifu na kanuni ya Mtakatifu Augustino kama ishara ya maisha yao kama watawa, wataishi kwa kuongozwa na kanuni ya Mtakatifu Augustino na maandiko matakatifu. Watapiga magoti mmoja mmoja na kutamka maneno kwa ajili ya kufunga nadhiri.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tarehe ya 22 ya mwezi Agosti ya mwaka wa Bwana 2024, mimi Ayubu Sadiki Mwageni, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ninakiri nia yangu ya kumfuata Yesu Kristo kwa karibu zaidi na kudhihirisha neema ya ubatizo ndani yangu. Kwa hiyo, nikitegemea maombezi ya Bikira Maria na Baba yetu Mtakatifu Augustino, najitoa kwa Mungu na kujiunga na mapenzi yake, nikifunga nadhiri za daima za usafi wa moyo, fukara na utii kwenye shirika la Mtakatifu Augustino na kadiri ya kanuni ya huyu Baba yetu Mtakatifu. Ninataka kuendelea kumtafuta Mungu pamoja na watawa wenzangu na kulitumikia taifa la Mungu katika maisha ya jumuiya na katika ushirikiano wa mali. Kwa ajili ya upendo wa Mungu na mbele ya ndugu zangu, naahidi utii kwako wewe, ndugu Padre Cosmas Baltazar Asenga, mkuu wa shirika la Augustino Tanzania, kwa jina la ndugu Padre Alejandro Moral Antoni, mkuu wa shirika la Augustino duniani. Mungu anisaidie kuishi pamoja nanyi kwa upendo, tukiwa na nia moja na moyo mmoja kwa Mungu. Tena, kutokana na utaratibu uliowekwa na kanisa kwa watawa wanaofunga nadhiri kwenye provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, nafanya kiapo cha kwenda misioni nitakapoamriwa hivi na wakubwa wangu. Na ahidi hivi na hapa hivi juu ya Injili, naye Mungu anisaidie.
Nami ndugu Cosmas Baltazari Asenga, kwa jina la mkuu wetu wa shirika duniani Alejandro Moral Antoni, nazipokea nadhiri zako na ninakaribisha kwenye shirika letu na kuandikisha uwe mwana wa provinsi ya Mtakatifu Yohana wa Saguni, vikarieti ya Mtakatifu Augustino Tanzania, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tarehe ya 22 ya mwezi wa 8 ya mwaka wa Bwana mwaka 2024. Mimi Aidan Alexander Kitali, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, nakiri nia yangu ya kumfuata Yesu Kristo kwa karibu zaidi na kudhihirisha neema ya ubatizo ndani yangu. Kwa hiyo, nikitegemea maombezi ya Bikira Maria na ya Baba yetu Mtakatifu Augustino, najitoa kwa Mungu na kujiunga na mapenzi yake, nikifunga nadhiri za daima na za usafi wa moyo, fukara na utii kwenye shirika la Mtakatifu Augustino na Kadiri ya kanuni ya huyu baba yetu mtakatifu, ninataka kuendelea kumtafuta Mungu pamoja na watawa wenzangu na kulitumikia taifa la Mungu katika maisha ya jumuiya na katika ushirikiano wa mali. Kwa ajili ya upendo wa Mungu na mbele ya ndugu zangu, naahidi utii kwako wewe ndugu Padre Cosmas Baltazari Asenga, mkuu wa shirika la Waagustino Tanzania, na kwa jina la ndugu Padre Alejandro Moral Anton, mkuu wa shirika la Waagustino duniani. Mungu anisaidie kuishi pamoja nanyi kwa upendo, tukiwa na nia moja na moyo mmoja kwa Mungu. Tena kutokana na utaratibu uliowekwa na kanisa kwa watawa wanaofunga nadhiri kwenye provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, nafanya kiapo cha kwenda misioni nitakapoamriwa hivi na wakubwa wangu. Naahidi hivi na hapa hivi juu ya Injili, naye Mungu anisaidie. Amina.
Nami ndugu Cosmas Baltazari Asenga, kwa jina la mkuu wa shirika letu duniani Alejandro Morale Antoni, nazipokea nadhiri zako na ninakukaribisha kwenye shirika letu na kuandikisha uwe mwana wa provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, Vikarieti ya Mtakatifu Agustino Tanzania. Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tarehe ya 22 ya mwezi Agosti ya mwaka wa Bwana 2024. Mimi Wolfram Canisius Mgaya, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ninakiri nia yangu ya kumfuata Yesu Kristo kwa karibu zaidi na kudhihirisha neema ya ubatizo ndani yangu. Kwa hiyo, nikitegemea maombezi ya Bikira Maria na ya Baba yetu Mtakatifu Agustino, najitoa kwa Mungu na kujiunga na mapenzi yake, nikifunga nadhiri za daima za usafi wa moyo, ufukara, utii kwenye shirika la Mtakatifu Agustino na kadiri ya kanuni ya huyu Baba yetu Mtakatifu. Nataka kuendelea kumfuata Mungu pamoja na watawa wenzangu na kulitumikia taifa la Mungu katika maisha ya jumuiya katika ushirikiano wa mali. Kwa ajili ya upendo wa Mungu na mbele ya ndugu zangu naahidi utii kwako wewe ndugu Padre Cosmas Baltazari Asenga, mkuu wa shirika la Agustino Tanzania, kwa jina la ndugu Padre Alejandro Mola Anton, mkuu wa shirika la Agustino duniani. Mungu anisaidie kuishi pamoja nanyi kwa upendo, tukiwa na nia moja na moyo moja kwa Mungu. Tena kutokana na utaratibu uliowekwa na kanisa kwa watawa wanaofunga nadhiri kwenye provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, nafanya kiapo kwenda misioni nitakapoamriwa hivi na wakubwa wangu. Naahidi hivi na hapa hivi juu ya Injili, naye Mungu anisaidie. Amina.
Nami ndugu Cosmas Baltazari Asenga, kwa jina la mkuu wa shirika duniani Padre Alejandro Morale Antoni, nazipokea nadhiri zako na ninakukaribisha kwenye shirika letu. Ninakuandikisha uwe mwana wa provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, Vikarieti ya Mtakatifu Agustino Tanzania. Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tarehe ya 22 ya mwezi Agosti ya mwaka wa Bwana 2024, mimi Ano Felix Mbunda, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ninakiri nia yangu ya kumfuata Yesu Kristo kwa karibu zaidi na kudhihirisha neema ya ubatizo ndani yangu. Kwa hiyo, nikitegemea maombezi ya Bikira Maria na ya Baba yetu Mtakatifu Agustino, najitoa kwa Mungu na kujiunga na mapenzi yake, nikifunga nadhiri za daima za usafi wa moyo, ufukara na utii kwenye shirika la Mtakatifu Agustino na kadiri ya kanuni ya huyu Baba yetu mtakatifu. Ninataka kuendelea kumtafuta Mungu pamoja na watawa wenzangu na kulitumikia taifa la Mungu katika maisha ya jumuiya na katika ushirikiano wa mali. Kwa ajili ya upendo wa Mungu na mbele ya ndugu zangu, naahidi utii kwako wewe ndugu Padre Cosmas Baltazar Asenga, mkuu wa shirika la Waagustino Tanzania, kwa jina la ndugu Padre Alejandro Moral Anton, mkuu wa shirika la Waagustino duniani. Mungu anisaidie kuishi pamoja nanyi kwa upendo, tukiwa na nia moja na moyo mmoja kwa Mungu. Tena kutokana na utaratibu uliowekwa na kanisa kwa watawa wanaofunga nadhiri kwenye provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Sahagún, nafanya kiapo cha kwenda misioni nitakapoamriwa hivi na wakubwa wangu. Naahidi hivi, naapa hivi juu ya Injili, naye Mungu anisaidie. Amina.
Nami ndugu Cosmas Baltazari Asenga, kwa jina la mkuu wa shirika letu duniani Padre Alejandro Moral Antoni, nazipokea nadhiri zako na ninakukaribisha kwenye shirika letu na kuandikisha uwe mwana wa provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Sahagún, vikarieti ya Mtakatifu Agustino Tanzania. Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tarehe ya 22 ya mwezi Agosti ya mwaka wa Bwana 2024, mimi Edward Vincent Kileo, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ninakiri nia yangu ya kumfuata Yesu Kristo kwa karibu zaidi na kudhihirisha neema ya ubatizo ndani yangu. Kwa hiyo nikitegemea maombezi ya Bikira Maria na ya Baba yetu Mtakatifu Agustino, najitoa kwa Mungu kwa kujiunga na mapenzi yake, nikifunga nadhiri za daima za usafi wa moyo, ufukara na utii kwenye shirika la Mtakatifu Agustino na kadiri ya kanuni ya huyu Baba yetu Mtakatifu. Ninataka kuendelea kumtafuta Mungu pamoja na watawa wenzangu na kulitumikia taifa la Mungu katika maisha ya jumuiya na katika ushirikiano wa mali. Kwa ajili ya upendo wa Mungu na mbele ya ndugu zangu, naahidi utii kwako wewe ndugu Padre Cosmas Baltazar Asenga, mkuu wa shirika la Waagustino Tanzania, kwa jina la ndugu Padre Alejandro Moral Anton, mkuu wa shirika la Waagustino duniani. Mungu anisaidie kuishi pamoja nanyi kwa upendo, tukiwa na nia moja na moyo mmoja kwa Mungu. Tena kutokana na utaratibu uliowekwa na kanisa kwa watawa wanaofunga nadhiri kwenye provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Sahagún, nafanya kiapo cha kwenda misioni nitakapoamriwa hivi na wakubwa wangu. Naahidi hivi, naapa hivi juu ya Injili, naye Mungu anisaidie. Amina.
Nami ndugu Cosmas Baltazar Asenga, kwa jina la mkuu wa shirika letu duniani Padre Alejandro Moral Anton, nazipokea nadhiri zako na ninakukaribisha kwenye shirika letu na kuandikisha uwe mwana wa provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Sahagún, vikarieti ya Mtakatifu Agustino Tanzania. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Tarehe ya 22 ya mwezi Agosti ya mwaka wa Bwana 2024, mimi Valence Dionis Mwesigwa, chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ninakiri nia yangu ya kumfuata Yesu Kristo kwa ukaribu zaidi na kudhihirisha neema ya ubatizo ndani yangu. Kwa hiyo, nikitegemea maombezi ya Bikira Maria na ya Baba yetu Mtakatifu Agustino, najitoa kwa Mungu na kujiunga na mapenzi yake, nikifunga nadhiri za daima za usafi wa moyo, ufukara na utii kwenye shirika la Mtakatifu Agustino na kadiri ya kanuni ya huyu Baba yetu Mtakatifu. Ninataka kuendelea kumtafuta Mungu pamoja na watawa wenzangu na kulitumikia taifa la Mungu katika maisha ya jumuiya na katika ushirikiano wa mali. Kwa ajili ya upendo wa Mungu na mbele ya ndugu zangu, naahidi utii kwako wewe ndugu Padre Cosmas Baltazar Asenga, mkuu wa shirika la Waagustino Tanzania, kwa jina la ndugu Padre Alejandro Mora Antoni, mkuu wa shirika la Waagustino duniani. Mungu anisaidie kuishi pamoja nanyi kwa upendo, tukiwa na nia moja na moyo mmoja kwa Mungu. Tena, kutokana na utaratibu uliowekwa na kanisa kwa watawa wanaofunga nadhiri kwenye provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, nafanya kiapo cha kwenda misioni nitakapoamriwa hivi na wakubwa wangu. Naahidi hivi na hapa hivi juu ya Injili, naye Mungu anisaidie. Amina.
Nami ndugu Cosmas Baltazari Asenga, kwa jina la mkuu wa shirika letu duniani Padre Alejandro Morala Anton, nazipokea nadhiri zako na ninakukaribisha kwenye shirika letu na kuandikisha uwe mwana wa provinsi ya Mtakatifu Yohane wa Saguni, vikarieti ya Mtakatifu Agustino Tanzania, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Sehemu inayofuata sasa ni baraka kuu au kuwekwa wakfu. Hivyo wengine wote tutasimama, wanadhiri watapiga magoti na kupata baraka.
E Mungu Baba wa mbinguni, chanzo cha utakatifu wote, muumba wa watu wote, upendo wako kwetu ulikuwa mkubwa sana hata ukatushirikisha maisha yako ya kimungu. Dhambi ya Adamu wala za ulimwengu wote hazikuweza kubadili upendo wako. Tangu mwanzo wa historia ulipotupatia Abeli kama mfano wa utakatifu, alafu kutoka taifa lako teule la Israeli uliwaita wanaume na wanawake waliojaliwa kila fadhila. Wa kwanza miongoni mwa wote anasimama Maria Bikira Daima, binti Sayuni. Kutoka tumbo lake safi alizaliwa Yesu Kristo, neno wako wa milele, mkombozi wa ulimwengu. Baba, ulimtuma mwanao kama kielelezo cha utakatifu wetu, akawa fukara ili atufanye sisi matajiri, mtumwa ili sisi tuwe huru. Kwa njia ya upendo usioelezeka aliukomboa ulimwengu kwa fumbo la Pasaka, na akatuachia zawadi ya Roho Mtakatifu kutoka kwako kulitakatifuza kanisa lake. Sauti ya Roho Mtakatifu imevuta idadi kubwa ya watoto wako kufuata nyayo za mwanao. Wanaacha yote ili kuunganika nawe katika vifungo vya upendo na kujitoa wenyewe kabisa kukutumikia na kulitumikia taifa lako lote. Basi uangalie kwa huruma hawa waliousikia mwito wako, uwashushie Roho wa utakatifu, wasaidie kutimiza kwa imani uliowawezesha kuahidi kwa furaha. Daima wamweke Kristo mbele yao, aliye mwalimu mtakatifu. Wajalie kulijenga kanisa kwa utakatifu wa maisha yao, kuendeleza ukombozi wa ulimwengu na waonekane kuwa ishara wazi ya maisha yajayo. Bwana, walinde na kuwaongoza watumishi wako hawa, na katika kiti cha hukumu cha mwanao wewe mwenyewe uwe thawabu yao. Wajalie wafurahie ahadi walizoziweka, wakiimarika katika upendo wako, waweze kufurahi katika ushirika wa watakatifu wako na kukusifu wewe milele katika kusanyiko lao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi.